SWAUM ZETU, SWAUM ZETU, SWAUM ZETU.
Kwa mwanangu, kwanza ile pikipiki ya jana pale kwenye ajali ilikuwa haina matairi kabisa, alafu ilikuwa inaenda kwa spidi.
Pikipiki ipi hiyo?
Ile ya nani bajaji ile au kuiona, yani ilikuwa haina matairi, ilikuwa inakimbia kinoma yani.
Wewe unajua nini mwanangu?
Ehe.
Juzi kati sawa. Nilienda naye pale Fiesta pale.
Wapi? Yes.
Fiesta pale. Mwanangu Harmonize bana alikuja, jamaa alijaza kishenzi.
Eh.
Niliingia pale nikaruka soti moja akanizawadia mpaka funguo ya pikipiki hapa nayo. Funguo hii hapa.
Mbona kupa fungua pikipiki, pikipiki hajakupa?
Hii hapa baba.
Ah, pikipiki hajakupa.
Yaani nakwambia hivi, ipo nyumbani nimeiacha nyumbani.
Haya, pikipiki.
Eh, ya pikipiki mwanangu.
Ah, wewe balaa, we balaa mwanangu.
Unajua mwanangu?
Nakwambia shemeji hiyo nayo kali, yaani hiyo yenyewe inatisha. Oshe kula dodo la mtoto mkali. Analokula mtu mkubwa wa kimataifa anajulikana au sio kweli?
Nani wewe?
Ah, ana mimba yangu sasa hivi.
Wewe jamaa yule.
Zuchu.
Zuchu.
Eh, hii imekuwa.
Sasa bora Zuchu rafiki yangu. Mimi juzi nilikuwa niko Ghana, sawa? Nimeenda Ghana nikutana na yule Tekno na Davido. Hii hapa pete za kwao hizi. Kama hii pete ni ya Davido alinipa hii. Yaani mimi pale sija pale Fiesta pale. Zile kadi za VIP, sawa? Mimi pale nimeingia. Alafu nikapewa na pete.
Wewe nyie tulieni. Yaani nyie bado sana. Yaani nyie bado sana. Mimi juzi kati tena hapa nimekutana na nani Kajala.
Eh.
Kanizawadia mwanae pale nani Paula.
Amekupa Paula.
Oho. Sasa tuna dogo baba.
Ngoja sasa niwape kali.
Baba hatuna dogo.
Umeona hii miwani? Wewe usione hivi imevunjika. Kuna vitu naviona wewe ambavyo huvioni. Mimi unajua nimepewa hii. Juzi nilikuwa napita mitaa fulani hivi huko kati. Mara pa mtu kavaa nguo nyeupe. Wewe nani? Nikamuuliza wewe nani? Mara kainuka. Kaenda mpaka juu. Simjui nani sielewi. Mara kasema ukitaka kuona kuzimu mara kuvaa wanakuvaa. Nipo hapa sasa hivi. Nipo na paona.
Mimi mwanangu juzi kati sana nilikuwa nimelala, sawa? Akaja Israeli kwenye ndoto, akasema nataka achukue nafsi yangu. Oya we, oya ni sala wewe.
Oya mwanangu yo mwanangu. Unajua nini?
Oya ni sala wewe.
Hapo mwanangu unajua nini?
Haya. Nilikuwa nasikia Kiarabu na kwambiaje? Mara akasema hivi, wewe ungefaa kuwa mtume. Haya.
Mwanangu unajua nini?
Haya.
Yaani mwanangu wewe umeua eh.
Haya.
Mwezi mtukufu wa Ramadhani ndio kwanza chungu cha nane leo. Afu futari sijui nitakata wapi leo. Asia huu mwezi wa kuchuma, huu mwezi wa kuchuma. Ngoja nipite kila kijiwe, kila eneo, nijaribu kuelimisha jamii, huenda nitapata chochote kile. Hebu ngoja nijaribu kwa wale vijana, maana naona wanapiga kelele tu, sio wamefunga. Ngoja niende.
رمضان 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 يا حبيب رمضان رمضان ليتك
Pia mwanangu, yaani wewe huwezi amini, wewe mpaka
Unajua nini mwanangu?
دوما
eh eh.
Unajua nini?
Ndugu zangu katika imani, salamu alaykum. Ndugu zangu, nawapeni mkono, mnanikatalia huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Inatakiwa yani mtende mema. Sasa mimi nawapeni Muislamu mwenzenu au nyie
Sasa mnaongea mada gani?
Kwani shehe wako tumefanya ubaya gani hapa?
Kwani je, kupiga stori kijiweni ni dhambi?
Ni dhambi kubwa sana. Yaani katika huu mwezi wa Ramadhani kinachotakiwa ni kusali, kufanya yaliyo mema, utende yaliyo mema, pia mwachane na maovu yote, kwa sababu huu ni mwezi wa kuchuma.
Akuchuma nini?
Unachuma yani thawabu.
Ah, sawa.
So unachuma eti mahindi hiyo nini, unachuma thawabu.
Kwani hapo shauri ulikuwa unaelekea wapi?
Ni hapa nilikuwa na hapa yeye.
Yaani kwamba umetoka nyumbani kwako uje kwetu.
Umetoka kwako
Eh, nakuja kwenu.
Au nataka kuchuma.
Na hakuna.
wewe hujaoga.
Mimi najimudu.
Au unajimudu.
Eh, najimudu.
Ah, shehe, unajua shehe, unajua unachokizungumza kuna muda kama kina mantiki. Hebu tuelezee vizuri.
Ndio.
Unataka kuniambia kwamba mtu akiwa anafunga afu asali saumu yake inakuwa haipo au?
Mimi sidhani kama inapokelewa hiyo saumu.
Ila shehe, kwa hiyo hata kimfano mimi nikaondoka hapa nikakata hata manyasi haya hapo nikampelekea mtu sasa napata thawabu.
Ndio.
Si nimempa au sijaelewa.
Ila ndugu yangu unachokifanya hicho unachekesha jamii. Kwa sababu huwezi ukakata hivi. Wewe chukulia mtu aogote mchanga akuletee.
Napokea si zakanipa thawabu.
Ah, lakini ustazi, manyasi si watu wanajengea nyumba, si sawa, inakuwa ni kama mabati. Ama
Ndugu zangu,
kama mabati.
Hapana, hapana, sio mabati au ni manyasi. Nishasema manyasi. Kwanza anaota popote. Mabati yanapatikana dukani.
Kwa ustazi, hebu ustazi, turudi kwenye mada kuu.
Nyasi wanajengea.
Unajua sisi hapa tumefunga, mimi nimefunga, niseme uongo lakini nisali. Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba hii saumu zangu zote ambazo nilikuwa nafunga zilikuwa zipokelewa na Mwenyezi Mungu.
Hazipokelewi.
Kwani muda huu ni saa ngapi? Sheikh, tukasali basi.
Hii ni saa 6 inaelekea saa 7, lakini sio bado, tukienda msikitini tukaisubiri swala hapo hapo.
Ah, kwa hiyo tukasubiri pale pale msikitini.
Alafu mimi yani kama una chochote kile, nunua hata mfuko wa simenti, peleke msikitini.
Oya mwanangu, oya.
Ah, basi da.
Yaani kiukweli mimi shehe wangu nimemuelewa sana. Nimemuelewa kwa pale. Kusema kwamba kutoa sadaka kwa mtu yoyote. Kwa hiyo limeniingia akilini. Inabidi tufanyaje?
Tukasali.
Tupambatane na shehe. Ili tuelekee wapi?
Sawa.
Msikitini.
Na ustazi, mimi bana, kwa kweli kwa kuwa huu ni mwezi wa kutubu na wa kuchuma, mimi ngoja nijichangie hela hata ya simenti ustazi.
Itapendeza zaidi.
Sasa mimi nichangie hela ya simenti ustazi wangu, hebu hii hapa itadhani ya at least basi itachangia hiyo.
Na kama mna tofali zozote mnaleta.
Tofali, mchanga. Haina shida ustazi, mimi nadhani
Hakuna shida shehe wangu, hakuna shida shehe wangu.
Mchango wako
Tutakutana huko shehe.
utakuja
Nitakuja shehe wangu, usijali kabisa.
mimi ustazi kwa kweli, mimi ustazi kwa kweli
Tunaambatana pamoja kabisa.
Sina kilo 2 za mawe.
200,000 za mawe.
Kilo 2 za mawe.
Ah, nikajua 200,000 za mawe.
mimi ustazi, mimi kwa kuwa naipenda saumu yangu, twende tukasali ustazi.
Basi.
Mimi naipenda saumu yangu.
Itabidi tuambatane. Sawa.
Swaumu zetu, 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 swaumu